Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu, Mkoa wa Singida umefanya kongamano la wanawake na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 kwa lengo la kuhamasisha wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi huo. Katibu Tawala Mkoa wa Singida, Dr. Fatuma Mganga ameeleza malengo ya kongamano hilo.
Kongamano hili ni kwa ajili ya kujengeana uwezo, ni kwa ajili ya kujengeana uelewa, ni kwa ajili ya kujengeana ufahamu, ni kwa ajili ya kujengeana ujasiri, ni kwa ajili ya ushawishi. Tuwashawishi akina mama mwaka 2024 serikali za mitaa, twendeni tukapindue meza.
Akizungumza katika kongamano hilo, Kamisa wa Sensa Tanzania ambaye ni Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania, Anne Makinda amewataka wanawake kujitokeza kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Kwa nini tuaibike na tuaibishe sensa? Yaani tutake tufanye la ajabu duniani. Rais mwanamke, kitongoji, kijiji, mtaa. Ngoja niwaambie. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa mwaka 1975. Serikali za mitaa, vitongoji sio ndogo, ni kubwa mno. Ni ndio msingi wa serikali. Sasa mkiutengeneza msingi kwenda juu sahihi, mkiacha hiyo haiwezekani. Jamani, mimi nishagombea hiki, mbona nimefika mpaka huko? Kwa nini nyie msigombee? Mgombee hivyo vitu. Hakuna kuangalia sura za wanaume wamevaa suruali hapo na kadhaa na
Nao baadhi ya viongozi wakatoa salamu zao katika kongamano hilo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu nchini kote.
Huu ndio ushahidi wa kusema kwamba sasa tuko tayari kwenda kupiga kura. Tutakapokwenda huko, waheshimiwa watakapokuwa wanaenda, basi kama hivi tunaonyesha na vichinjio vyetu. Hivi ndivyo vichinjio. Kuna kufanya mambo ya masiara siara tena. Tusifanye masiara.
Tunaposema uchaguzi, sisi wanawake ndio wahusika wa kwanza. Tumesikia sisi ni wengi kuliko wenzetu. Hapa Singida tuko asilimia 51. Kwa hiyo swala zima la uchaguzi, wanawake wa mkoa wa Singida tunahusika moja kwa moja. Tunahusika katika kujiandikisha, tunahusika katika kugombea na tunahusika katika kupiga kura na kushiriki chaguzi hizi.
Nikiripoti kutoka katika eneo la kongamano, mimi ni Martha Mboma wa SMC TV.